Aliyewahi kuwa katibu mkuu wa timu ya soka Yanga Celestine Mwesigwa amerejea katika ulingo wa soka na safari hii akiingia kupitia mlango wa mbele. Amefanikiwa kuwa katibu mkuu mpya wa TFF. Kadhalika, aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Simba Egidius Mtawala naye akilamba turufu ya kuwa mkurugenzi wa utawala na masuala ya sheria, na hapa wanashukuru.
Mimi nashukuru kwa nafasi hii, na ni changamoto na vivyo ni step nyingine katika career yangu, na nachoahidi kwamba tutaifanya kwa uadilifu, isipokuwa kikubwa zaidi mafanikio ya kazi yote ile ni kufuata utaratibu, kwa sababu kazi zote zinaongozwa na taratibu.
Ni kweli ni nafasi nyeti, lakini nimejipima kabla ya kuiomba nafasi hii. Nina uhakika, nina uwezo wa kuifanya hii kazi, lakini ikumbuke kwamba si kwamba naanzisha taasisi hii leo na si kwamba naiendesha taasisi hii peke yangu. Nitakuwa na ushirikiano wa secretariat.
Bwana Mwesigwa Celestine yeye ana degree ya International Relations, lakini pia ana diploma ya masuala ya sheria. Ni mzoefu wa masuala ya utawala na amefanya kozi mbalimbali za utawala.
Kwa upande wa pili wa turufu, rais wa TFF Gamali Malinzi ameshtushwa na taarifa ya kuugua ghafla kwa mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga na Taifa Stars Edibily Jonas Lunyamila, na kwamba jamii ya wanamichezo na serikali kumsaidia mchezaji huyo kwa imma.
Mwenzetu pia Edibily Lunyamila, national team player, Young Africans player, anaumwa. Nichukue fursa hii kuwaomba wadau wa mpira wa miguu tumwombee dua, awe kwenye sala zetu ili Mungu aweze kumpa nguvu za kuweza kukabiliana na maumivu alionayo, basi tuweze kumsaidia kwa namna yote, kwa chochote kile, ili aweze kupata matibabu stahiki kulingana na hali alionayo.
Lunyamila, mshambulizi wa pembeni aliye na kasi na chenga za fadhaa, amelazwa hospitali ya Mwananyamala akiwa dhoofu. Twakuombea upate salama. Kutoka Dar es Salaam ni Hemedi Kivuyo, ITV.